Moja inaongozwa na mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu na moja naiongoza mimi. Tukaenda Mtwara. Tulipofika Ruvuma, uvumilivu ukawashinda. Wakamkamata Mheshimiwa Tundu Lissu, wakampa kesi ya uongo ya uhaini, treason case, trumped up charges. Hukumu ya kesi ya uhaini ni kunyongwa mpaka kufa. Rais Samia aliyemkamata Freeman Mbowe akampa kesi ya uongo ya ugaidi, kama walivyokamatwa mashehe mbalimbali wakapewa kesi za uongo za ugaidi. Akamweka Mbowe miezi 8, alafu akashindwa kumhukumu, akamwachia. Maisha duniani hapa, Mungu peke yake ndiye anatupangia siku za kuishi. Haiwezekani unashikilia uhuru wa mtu hata kwa siku moja, kwa sababu wewe sio Mungu, huwezi kumwongezea hii siku uliyoiharibu hata kwa siku moja. Akamwachia Mbowe. Leo amemkamata Lissu, akampa kesi ya uhaini ya uongo, yuko ndani, huu ni mwezi wa pili sasa. Akategemea tutarudi ofisini Chadema makao makuu twende kulia. Tulipokutana kwenye kikao, nikaambia hawa wamemkamata jemedari na kiongozi wetu ili kondoo watawanyike. Sasa kwa uangalizi wangu hakuna kutawanyika hapa, tunawashughulikia. Tukagawa timu mbili. Katibu mkuu alikuwa kwenye timu ya chini kwa chini ya mafunzo. Nikamwambia katibu mkuu, ongoza timu moja na mimi naingia timu moja. Tukaanza nao kanda ya Ziwa, tukawagonga mikoa ya Mwanza, Kagera na Geita, tukamaliza. Tukaingia mkoa wa Mara, Simiyu na Shinyanga, tukamaliza. Tumeanza kanda ya kaskazini, wakafunga ruzuku ya chama na kuwaondoa viongozi wetu madarakani hapo. Kwa hiyo na huu moto hautaisha. Sasa unasema oh, Heche jiangalie, mara watakukamata, mara watakuua. Mimi naishi kama mtu aliyekwisha kufa siku nyingi sana. Niko hapa tu kwa ajili ya kazi ya kubadilisha nchi hii. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachoturudisha nyuma. Na kwa nini tunazungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi? Uchaguzi una mahusiano gani na maisha yako mtu wa Tanga? Hilo ni muhimu sana mkalielewe, kwa sababu nchi hii inaongozwa kwa propaganda na maneno ya kijinga mengi yasiyokuwa na msingi kuliko mambo ya msingi. Ukisikiliza redio nchi hii, ukasikia redio na TV zinazomzungumza huyu mama, unaweza ukafikiri nchi hii ni New York Marekani, na unaweza ukafikiri hakuna mtu ana tatizo kwenye nchi hii. Uongo kweli? Yaani ukisikia mama na upiga mwingi, mama sio amefanya nini, mtu akikohoa tunamshukuru mama, tumekohoa vizuri. Uongo kweli? Tumepita Korogwe, mabango ya huyu mama ni mengi kuliko mabango ya biashara. Uongo kweli? Yaani nchi gani hii? Vijana hawana ajira, badala uweke mabango ya kuchagiza kazi, biashara, unaweka picha ya rais. Mnakula picha ya rais nyie? Mabango ya mama, hatukudai, ujinga wa hali ya juu sana. Sasa tunazungumza kuhusu uchaguzi watu wa Tanga, kwa sababu uchaguzi ni maisha yako. Hii hapa ni katiba, na mimi nitazungumza kwa kutumia katiba yetu. Katiba yetu ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B, lengo kuu la serikali, sio lengo tu, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi.
Hiyo ni katiba inasema hivyo, ibara ya 8b. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Ibara ya 9 kifungu I, tasoma kifungu kimoja tu, kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yakielekezwa kwenye jitihada za kuondosha ujinga, maradhi na umaskini. Matumizi ya utajiri wa nchi yetu yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi, hasa kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Hiyo ni katiba hii. Sasa watu wa Tanga, na nataka mnisikilize kwa makini. Katiba yetu ibara ya 8 imesema wewe mwananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii. Maana yake ni nini? Ili muelewe, kwa sababu ndio maana uchaguzi unaibiwa. Nyie mnasema huwa haunihusu, na CCM wanakuja wanawaongezeni ujinga, propaganda. Wamekuja hapa wanazungumza tu kuhusu uchaguzi, mbona wazungumzi kuhusu maji? Mbona wazungumzi kuhusu barabara? Kwa sababu uchaguzi wana uchu wa madaraka, kwamba CCM inatuita sisi tuna uchu wa madaraka. Yaani yenyewe imekaa madarakani miaka 63 haina uchu wa madaraka. Sisi ambao hatujawahi kuingia ndio tuna uchu wa madaraka. Hiyo ni kweli shehe wangu? Yaani sisi hatujawahi kuingia hata mwaka mmoja, wanasema tuna uchu. Wao waliokaa miaka 63 hawana uchu, si ndio? Sasa ungejua umuhimu wa uchaguzi, ungepigana kwenye uchaguzi kama inavyoibiwa kuku wako unavyoweza kupigana, au kama mtu akiiba bodaboda wako utakapopigana. Sasa uchaguzi, ndugu zangu, katiba inasema wewe ndio msingi wa mamlaka. Badala ya wewe, watu wote wa Tanga hapa, watu wote wa Dar es Salaam, watu wote wa Tarime, watu wote wa Iringa, twende bungeni kujiwakilisha. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu aende bungeni. Ndio maana hiki kifungu, ili akatusemee yale ambayo wewe ungeweza kusema, ili akazungumze yale ambayo wewe ungeweza kuzungumza. Hatuna dawa hospitali, aseme kama vile wewe ungesema. Ndio maana ya kifungu hicho. Badala ya sisi wote kuwa marais, kuwa mawaziri, kutakuwa na chaos. Tunateua mtu mmoja, tunamkaimisha mamlaka kwa muda kwa niaba yetu. Ndio maana ya kifungu hiki. Badala ya mimi na wewe kwenda halmashauri, tunateua mtu mmoja aende kwa niaba yetu. Na huyo mtu katiba inampa maelekezo kwamba lengo kuu itakuwa ni ustawi wa kwako. Tukisema ustawi maana yake nini mzee wangu? Ulale pazuri, utibiwe vizuri, upate maji kwenye nyumba yako, upate umeme, upate hifadhi ya jamii. Ndiyo maana ya ustawi, uishi vizuri. Katiba inamwelekeza yule ambaye imemwelekeza kwenye ibara ya 8A kwamba lengo kuu la kwake itakuwa ni ustawi wako. Sasa leo tuko Tanga, tuko nchi ya Tanga, mkoa wa Tanga. Tanga ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,776. 26,776. Nchi ya Rwanda, Rwanda kwa Kagame ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,366. Maana yake ni nini? Kwamba mkoa wa Tanga ni mkubwa kuliko nchi ya Rwanda. Rwanda ina watu milioni 13. Tanga ina watu milioni 2.6. Nchi ya Gambia, wangapi mmewahi kuisikia nchi ya Gambia? Wote hapa, si ndio? Gambia ina ukubwa wa kilomita za mraba 11,000. Tanga ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,000. Maana hiyo Gambia inaingia Tanga mara mbili na kubaki change. Tunaelewana vizuri? Sasa ndugu zangu, katiba yetu inatuelekeza kwamba Utajiri wa nchi yetu utakuwa ni kwa ajili ya kutuondolea umaskini, ujinga na maradhi. Na katiba imesema kwa makusudi utajiri, kwa sababu inajua sisi ni tajiri. Nchi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu nimewambia laki tisa na ngapi? 45. Tunaelewana vizuri? Kwa sisi ni wakubwa kuliko nchi zote hizo ukiziunganisha kwa pamoja. Ni nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite, haipatikani kwingine kokote isipokuwa Tanzania. Ni nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Ni nchi ambayo ina ziwa pana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Mbuga zetu za wanyama, Serengeti, Ngorongoro, Ruaha, Katavi, Saadani, Mkomazi, ukiziunganisha kwa pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Uganda na Rwanda kwa kuzikombaini pamoja. Ni nchi ambayo ukianzia ukanda wetu wa ziwa, ukianzia Tarime unakutana na dhahabu. Nenda Geita dhahabu, nenda Musoma dhahabu, nenda Kahama dhahabu, nenda Nzega dhahabu, nenda Singida ni dhahabu, nenda Chunya Mbeya dhahabu, nenda Ruangwa kule kwa waziri mkuu ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi kwenye dunia hii. Ukienda kule Kagera Kabanga unakutana na madini yanayoitwa nickel na cobalt, madini yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu, yanatoka kwetu hapa Tanzania yanakwenda kutengeneza vitu hivi. Ni nchi ambayo ina gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Ni nchi ambayo ina bandari, ina mlango wa bahari. Bahari yetu ina urefu wa kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga na nautical maili 200 kuingia ndani. Tuna almasi, tuna chuma, tuna makaa ya mawe, tuna kila kitu. Kwa nini watu wetu ni maskini? Mwalimu Nyerere alisema hivi, ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao milioni 63. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Na nikizungumza kuhusu ardhi, nazungumza kuhusu maji, nazungumza kuhusu mbuga, nazungumza kuhusu madini, nazungumza kuhusu almasi. Hivyo vyote vinaitwa ardhi kwa pamoja. Nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama watu tunao, ardhi tunayo, nini kinakosekana? Tunakosa siasa safi na uongozi bora, vimetufanya kuwa maskini. Fikiria hivi, Tanga hii ilijengwa na Mwalimu, ilikuwa sehemu ya viwanda. Ukienda kwenye miji kama Guangzhou China, ukienda kwenye miji kama Shanghai China, ni miji ambayo iko pembezoni mwa bahari kama nyie, lakini ni miji ya viwanda. Tanga ilikuwa ni mji wa viwanda. Uongo kweli? Tanga imejengwa na viwanda. Tanga leo ilipaswa kuwa sehemu maalum duniani yenye maendeleo makubwa kuliko sehemu nyingine yoyote. Tanga ina bandari, ameijenga mkoloni. Tanga ilikuwa na reli kwa ajili ya kusafirisha mizigo ya kanda yote ya kaskazini. Mizigo yote inayotua kwenye poti ya Tanga ilipaswa kuchukuliwa na reli ambayo ilikuwepo imejengwa na wakoloni. Mizigo yote iliyokuwa inatoka kwenye viwanda vya mkonge ilipaswa ishuke kwenye bandari yenu, inaondoka kwenda Ulaya au inaondoka kwenda China kutafuta hela na kuzirudisha ndani ya nchi yetu. Tuanze na viwanda vya mkonge. Viko wapi? Zao la mkonge limekufa. Uongo kweli? Je, mkonge umeisha matumizi? Mkonge utaisha matumizi siku ambayo tutaacha kubeba viazi kwenye magunia, siku ambayo tutaacha kubeba korosho kwenye magunia, siku ambayo tutaacha kuwa na mazulia kwenye nyumba, Siku ambayo magari ya kifahari yataacha kutembea duniani, kwa sababu ukiona gari la kifahari, ukiona Marco Polo, viti vyake vinatengenezwa na mkonge, fiber ya mkonge. Ukiona Mercedes Benz, ukiona gari zote za kifahari, Range Rovers, viti vyake vinatengenezwa kwa fiber ya mkonge. Tulikuwa na viwanda hapa. Juzi nilikuwa Lindi na Mtwara. Watu wa Lindi walikuwa na mashamba 17 ya mkonge. Uongo kweli? Watu wa Mtwara walikuwa na mashamba ya mkonge. Wakilima korosho, wakivuna korosho, wanapakia kwenye magunia yametengenezwa na mkonge wetu wa Tanga au wa Lindi na Mtwara, wanaipeleka Ulaya huko inakouzwa. Leo viwanda vyote vya mkonge vimekufa. Nchi hii tunaagiza magunia kutoka nje ya nchi ya bilioni 74 kwa mwaka. 74 billion shillings tunaagiza magunia. Maana yake ni nini, watu wa Tanga? Maana yake ni kwamba leo gunia linalobeba viazi kutoka shambani linachukua pesa hapa linazipeleka Ulaya, India, I mean, tunaagiza magunia kutoka India na Pakistan. Yaani mtu akiwa Mtwara akitaka kubeba korosho yake, pesa inatoka Mtwara na Njirinji inakwenda India kutengeneza ajira. Kama tungekuwa na watu wenye akili, Tanga hapa kungekuwa na viwanda vya magunia. Mkonge unalimwa hapa. Ina maana mkonge ukilimwa pale, ukichakatwa unaingia kwenye kiwanda cha kutengeneza magunia. Mtu wa Mtwara akitaka kununua gunia, pesa inatoka Mtwara inaingia kwenye kiwanda cha Tanga cha gunia. Hicho kiwanda kinakuajiri wewe mzee. Ukipata pesa unajenga nyumba, unamwajiri huyu kijana fundi. Huyu akipata pesa ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Mama anaagiza bodaboda mletee mboga nyingine. Bodaboda ananunua mafuta kwenye kituo cha mafuta. Mwenye mafuta anamwajiri mlinzi. Pesa inazunguka miongoni mwao. Leo pesa inatoka Tanzania inakwenda kuagiza magunia India. Tuna uongozi hapa? Tuna uongozi hapa? Alafu mtu anakuja anakuambia nichague mimi wa dini yako. Dini inahusiana nini na uchumi wetu? Tanga, mnanielewa? Mnaelewa ninachosema? Tuna ugomvi na CCM kwa sababu ya mismanagement ya uchumi wa nchi yetu. Mlikuwa na kiwanda cha Foma hapa, uongo kweli? Kilikuwa kinatengeneza sabuni, uongo kweli? Kilimwajiri nani? Wazee wenu hapa, uongo kweli? Si watu wamejenga kwa kiwanda cha Foma? Si watu wamesomesha watoto wao kwa kiwanda cha Foma? Leo sabuni tunaagiza Makwi. Unakwenda kwenye duka unakuta sabuni ya unga ya Makwi kutoka Uarabuni. Tuna nchi hapa? Unatengenezaje ajira kwa watu wako? Tulikuwa na viwanda vya Amboni Plastic. Nasema uongo? Viliwaajiri nani? Leo tunaagiza plastiki kutoka nje. Tulikuwa na kiwanda cha chuma Tanga, uongo kweli? Kiliwaajiri nani? Watu wa Tanga, kiwandani pekee ndiko anakoajiriwa mtu mwenye elimu kubwa na yule asiyekuwa na elimu. Kiwandani ataajiriwa injinia wa mitambo, kiwandani ataajiriwa technician wa kuendesha mitambo, kiwandani atakuwepo mama ntilie wa kuwauzia hawa chakula, kiwandani atakuwepo mbeba mizigo anayepakia kwenye lori, kiwandani atakuwepo dereva wa lori. Kiwanda peke yake ndio kinatengeneza ajira kwa kila mtu, kuanzia mwenye elimu mpaka asiyekuwa na elimu.